Leo tunao wageni kwenye banda letu kama ambavyo wametambulishwa, ni vijana 10 kutoka shule ya wasichana ya Kifungilo iliyoko kule Lushoto, na wote ni wasichana, kitu ambacho sisi kwetu ni faraja kubwa sana kwa kutembelewa na wasichana kutoka shule ya wasichana, kama ambavyo ajenda yetu ya kitaifa ya kuongeza udahili wa wanafunzi wa jinsia ya kike kwenye fani hizi ambazo zamani zilikuwa na mtizamo wa wanaume kama misitu. Kwa hiyo leo tutazungumzia juu ya sekta nzima ya misitu, lakini hususan kwenye mambo yanayoathiri uoto, ukuzaji, utunzaji na matumizi endelevu ya misitu hapa Tanzania. Katika banda letu hili tunavyo vitu vingi ambavyo pia vijana hawa waliotembelea wataviona. Tunayo miche ama kitalu cha miche ya miti, miti ya aina mbalimbali, miti ya mbao, miti ya dawa, miti ya vivuli na miti ya mapambo ama ya urembo katika makazi yetu. Kwa hiyo katika kila kitengo tunao wataalamu ambao wanazungumzia juu ya hiyo miche ya miti na ukuzaji wake. Lakini pia kwenye banda letu tunazo bidhaa zilizoongezwa thamani, bidhaa za mazao ya misitu zilizoongezwa thamani kuwa bidhaa zinazotumika katika matumizi ya kawaida kabisa ya Watanzania, kuanzia kwenye matumizi ya majumbani, vitu vya jikoni, vitu vya sebuleni kwa maana ya samani mbalimbali, pamoja na urembo. Nadhani kwa wale ambao wanaona ama wanatembea katika banda letu wataona jinsi ambavyo tumetumia vipande vya mbao ambavyo wakati mwingine vingetupwa, lakini sisi tumevitumia kutengeneza frame za picha mbalimbali za kuning'iniza kwenye majumba yetu, kwenye biashara zetu na hata maofisini. Lakini pia tumeonyesha ni jinsi gani pia unaweza ukatumia vipande vya mbao ambavyo zamani vilikuwa vinatupwa kutengeneza taa za kuweka sebuleni, kuweka vitu vya kuning'iniza nguo, lakini pia na vitu mbalimbali vya jikoni, kwa mfano vya kukatia nyama, vitunguu na kadhalika, na pamoja na viti vya kukalia. Lakini pia katika banda hili tumeonyesha pia mazao yanayotokana ambao si mbao, wanaita siti mbao. Hapa tuna bidhaa zinazotokana na nyuki, wale tunaita nyuki wanaong'ata ama nyuki wanaouma, nyuki wakali. Tunao asali ya kawaida kabisa iliyoongezwa thamani, lakini pia tunao asali ya nyuki wadogo na tunao uyoga. Uyoga si tu uyoga, lakini tunaonyesha ni jinsi gani unaweza ukahamisha uyoga unaoota porini na ukauzalisha maeneo lako la nyumbani, na pia jinsi ya kuzalisha mbegu za uyoga, kwamba tupunguze matumizi ya watu kuingia sana porini kwa ajili ya kupunguza ule msongamano kwenye miti yetu, mapori yetu. Tukaanza kutoa elimu juu ya kuzalisha uyoga huo wa porini, lakini uzalishwe maeneo ya majumbani. Na hii inakuja kwenye dhana nzima ya utunzaji wa misitu shirikishi ambao sera yetu ya misitu ya mwaka 1998 imesisitiza. Kwa hiyo hii hapo mbegu zipo katika banda letu, na pia elimu ukitaka kuelezwa zaidi juu ya jinsi ya uzalishaji, wataalamu wetu wako hapa kuweza kukupatia elimu juu ya hiyo mbegu za uyoga. Lakini pia katika banda letu tuna teknolojia za uvunaji, kwa sababu magogo zamani watu walikuwa wanachana mbao kwa kuchimba mashimo ili aweze kuchana mbao magogo makubwa yale. Sasa katika dhana nzima ya utunzaji wa mazingira tunaepuka kuchimba mashimo ama tunakataza kuchimba mashimo. Kwa hiyo kama chuo ama kama ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, tumekuja na teknolojia za kisasa ambazo zinajaribu kutoa mbadala wa uchanaji mbao bila kuchimba mashimo. Tunayo teknolojia ya kisasa inayotumia vyuma. Kwa hiyo tunaweza kupandisha gogo kwenye vyuma vilivyotengenezwa kwa kihandisi ambavyo kwanza vinapunguza ugumu wa kazi, lakini pia vinaokoa mazingira. Pembeni yangu hapa, kama ambao wale walioko eneo hili wanaona, tunayo chuma pale ambao juu yake tumeshaweka gogo kwa ajili ya kuonesha ni jinsi gani unaweza kuchana mbao kwa ubora, kwa urahisi Na kwa kutumia teknolojia zinazokutengenezwa ndani ya nchi hii na ndani ya eneo lako husika kwa kutumia chuma ama mabomba. Lakini pia katika hizo teknolojia tunaonyesha ni jinsi gani pia unaweza ukasukuma magogo kwa kutumia zana za kisasa zinazoepuka kutumia nguvu na kuumiza miili. Kuna kifaa hapa tunakiita salke ama kitoroli ambacho kinaweza kusukuma gogo la tani moja na kwa kutumia mtu mmoja. Badala ya gogo hilo zamani ilikuwa linasukumwa na watu wengi ili liweze kwenda kupandishwa sehemu ambayo litaenda kuchanwa kuwa mbao. Na hilo nao ni teknolojia tunaionyesha mahali hapa, na tunatoa elimu kwamba watu waweze kutumia teknolojia rahisi kwa ajili ya kuchana mbao kisasa. Lakini pia tunazo maabara ndani ya Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii, maabara mbalimbali ambazo zinachagiza tafiti pamoja na hizi tafiti zinasaidia jamii kujua ubora wa misitu. Tunao maabara ya udongo. Hii maabara ya udongo, mtu atatuuliza kwa nini udongo? Kama ambavyo nimeeleza awali, tunacho kitalu cha miche ya miti. Hii kitalu cha miche ya miti, katika usiaji na ukuzaji wa miche tunatumia udongo, na tunatumia udongo wa aina mbili. Tunatumia udongo wa porini ambao tunaita forest soil, top soil, forest soil. Alafu tunatumia udongo wa kawaida ule unaotoka kwenye viwanja vinavyochimbwa. Lakini kule tunatumia tu kwa baadhi ya miche ambayo ina uasilia wa matunda. Lakini kwa miche ya miti ambao tunatumia mchanga unaotoka mtoni. Na mchanga huu unasaidia katika kusaidia mizizi ya miche hii ya miti ambayo inaota taratibu, lakini inahitaji sana udongo sahihi kupenya vizuri na kupunguza kufa kwa miche katika vitalu vyetu. Kwa hiyo hii maabara ambayo tunayo ndani ya Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii, maabara ya udongo, inatusaidia kuangalia kuna viinilishe gani kwenye udongo kutoka kwenye eneo husika ambalo linatakiwa aidha lipandwe miti au linatakiwa tujue labda kuna magonjwa yanayoonekana kwenye miti inayokuwa, kujua je, yametokana na vimelea vilivyo kwenye udongo ama yametokana na vimelea vilivyo kwenye hewa ama yametokana na vimelea vinavyotoka kwenye majani tu au kwa watu. Kwa hiyo maabara hii inatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya kitafiti yanayotuambia chanzo cha tatizo aidha ni ugonjwa ama ni kutafuta sifa za sehemu ya kwenda kupanda miti. Lakini pia tunao maabara ambayo inahusika na kuangalia ubora wa mbao. Kila tunao miti aina mbalimbali. Tuna miti ya asili na tuna miti ya kupandwa. Hii miti, kila aina ya mti una sifa tofauti na mwingine, ambazo hizi sifa zinatokana na ile tunaita vinasaba vyenyewe vya mti, ama inatokana na mazingira ya mti pale mti unapokulia, ama inatokana na jinsi huo mti ulivyouandaa kama mtaalamu. Kwa hiyo hii maabara yetu inachukua vipande vidogo vidogo vya mbao vya miti tofauti tofauti. Tunazo mashine ambazo mbalimbali za kupima hizo sifa. Sifa za ugumu, sifa za ulaini, jinsi gani mbao hii inaweza kufanywa au kuingia kwenye kiwanda chetu na ikatoa ubao mzuri ama ikatoa samani ambayo ina mvuto, inaonekana vizuri. Na pia hii miti ina rangi tofauti tofauti. Tunajaribu kuangalia hizi rangi zinavyoweza kuendana na uboreshaji. Kwa mfano tunatumia kemikali ama ving'arishi, tunaita varnish. Hivi ving'arishi vinatofautiana rangi kulingana na aina ya mti. Kwa hiyo sasa tunapoingiza maabara tunajaribu kuangalia uwezo wa huo mti kunyonya hivi ving'arishi, uwezo wa huu mti kuvihifadhi, kuvitunza ili kwamba unavong'arisha inadumu kwa muda gani, na pia uwezo wa huu mti kudumu kwa maana kwamba kutobunguliwa na wadudu. Nadhani tunaona wakati tunajenga mnasema ngoja nichukue mbao ambayo haibunguliwi kirahisi. Na wakati mwingine tunatumia dawa. Anasema nataka mbao zilizowekwa dawa. Lakini uwekaji wa dawa, ili ujue unaweka dawa kiasi gani, lazima ujue sifa za ubao. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania wale wanaotumia miti asichukue tu ubao unaoonekana una rangi ya kijani ya dawa, bali awasiliane na wataalamu, awasiliane na ndaki yetu ili kuweza kupata uthibitisho juu ya sifa za huo mti na jinsi anavyoweza kutumia dawa kuufanya kuwa na ubora zaidi na kudumu kwa muda mrefu bila kuharibiwa aidha na wadudu ama na hali ya hewa ya unyevunyevu. Katika maabara zetu pia tunao maabara ya tatu ambayo ni maabara ya teknolojia za kuangalia, za kufanya kitu kinaitwa survey ama kufanya upimaji na ramani. Ile maabara inatumia sayansi za wanaita sayansi za anga na sayansi za kawaida hizi tunazotumia za kutumia mambo na darubini. Sasa hii maabara wapo wataalamu ambao wamesomea masuala haya ya kufanya survey ama sorovea kwa Kiswahili cha Kitanzania. Hii survey inatumia mambo, inatumia darubini na inatumia futi ama vipimio vya urefu. Lakini kwa kisasa zaidi tunatumia vifaa. Unasimama na kifaa chako cha kidigitali, unazunguka kwenye eneo, unaweka alama, alafu baadaye inakupa eneo hilo lina ukubwa gani, na unaweza hata ukapima miti, ukafanya sensa ya miti kwa kutumia hivi vifaa ambavyo vingine ni vya anga, vya kuchukua darubini iliyochukuliwa kwenye satellite na ukaweza kutoa ramani na ukaweza pia kupima msitu na kujua aina za miti, wingi wa miti na ujazo, kwa maana ya kujua tunaweza kupata mita za ujazo ngapi za mbao kwenye eneo la kiasi gani ama kwenye eka moja ya miti, halafu tunazidisha kwa zile eka zote za ule msitu. Hiyo ni maabara yetu ya tatu ambayo iko kwenye idara yetu ya upimaji na usimamizi, iko pale kwenye ndaki ya misitu. Kwenye maabara hizi za ndani tunazo hizo tatu, lakini tunazo maabara za nje ambazo ni misitu yetu. Ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, tunayo misitu ya mafunzo. Hii misitu ya mafunzo tunayo maeneo manne. Kuna msitu wa mafunzo ulioko Morogoro ambao tume uko kule Kitulangalo kama unaelekea Bwawani. Ule ni msitu wa asili na uko kwenye aina ya misitu inaitwa misitu matajiwazi, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita woodland, miombo woodland, lakini ni misitu matajiwazi yenye miti mingi jamii ya miombo. Huu msitu tunaotumia kwa wanafunzi wanaosoma shahada ya misitu kwa ajili ya kujifunza upimaji, kujifunza ulinzi au usimamizi shirikishi pamoja na vijiji vinavyozunguka ule msitu. Lakini pia ule msitu tunashirikiana na wenzetu wa Wakala wa Misitu Tanzania, kwa sababu ile ni sehemu ya msitu ambao wameutoa kwa SUA ama kwa chuo chetu kwa ajili ya mafunzo. Msitu wa pili uko kule Mazumbai, wilaya ya Lushoto. Ule ni msitu wa asili, msitu wa aina ya misitu ya milimani ama misitu ya juu. Kwa Kiingereza wanaita mountain forest. Lakini ni msitu wa hifadhi, hauruhusiwi kuvuna mbao ama kukata mti kabisa. Kazi yake ni chanzo cha maji pamoja na uhifadhi. Kwa hiyo ni msitu ambao tunauweka pale makusudi kabisa kwa ajili ya kufundisha jamii jinsi ya kutunza misitu kwa ajili ya hewa nzuri, mvua pamoja na kutunza vyanzo vya maji. Huu msitu umekuwa pale kwa miaka mingi na ni kituo chetu kimojawapo cha utafiti, kina watumishi, kina msimamizi wake na wanafunzi wetu wanaenda kujifunza, na sio wanafunzi wetu tu, bali hata wanafunzi wanaotoka vyuo vingine vya ndani na nje ya nchi wanaenda pale kujifunza. Lakini pia ni msitu ambao tunautumia kwa ajili ya kufundisha shahada yetu ya utalii na uhifadhi. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaenda kule pia kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukaweka mahema porini na ukajifunza kwenye msitu wetu wa asili kwa kukaa kule kule kwenye uoto wa asili. Kwa hiyo tunahamasisha wale wanaopenda pia kwenda kufanya ziara za mapumziko. Tunavyo viwanja vizuri kule, tunayo maeneo mazuri na kuna uoto mzuri kabisa wa asili, maji yanayotiririka kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani ndani ya maeneo ya misitu. Msitu wetu wa tatu uko kule Arusha, kwenye wilaya ya Arumeru, eneo linaitwa Olmotonyi.
Pale tuna kituo chetu kina watumishi wa kutosha, kina meneja, kuna mashine sasa pale. Pale tuna msitu wa kupanda ambao ni msitu wa tunapanda miti hii ya kigeni, na kuna sehemu ndogo ina miti ya asili, lakini sehemu kubwa kabisa ni miti ile ya kupanda aina ya mipaini ama miti sindano, misindano. Alafu kuna wanaita cypress. Kuna majina mengine ni itabidi mpaka niyapitie vizuri, lakini tuna miti hiyo ambayo tunaita ni ya kigeni. Lengo kubwa sana ni kufundisha jinsi ya ukuzaji wa misitu ya kibiashara, misitu ya kupanda na kuvuna miti mbao, miti na kuchana mbao kibiashara. Kwa maana hiyo, pale tunao mashine yetu ya kuchana mbao na tuna maeneo ya kutunza mbao zilizochanwa, tunaita ghala za kuhifadhia mbao kwa ajili ya kutoa nafasi hizi mbao zikauke vizuri, kitu ambacho kitaalamu tunaita seasoning. Na ili ujue mbao umekauka vizuri, unaangalia kiwango cha unyevu kilichoko kwenye mbao. Na ziko njia mbalimbali za kujua kiwango cha unyevu kilichoko kwenye mbao. Njia ya kwanza ni ile ya maabara. Kwenye ile maabara yetu niliyowatajia ya mbao, nini tunaita sifa za mbao, tunaweza kujua unyevu kiasi gani uko kwenye ubao. Lakini pia sasa hivi tunavyo vifaa vya kisasa. Unaenda nacho porini, unaenda nacho kwenye site, unachoma ubao na kile kifaa kinakusomea una unyevu kiasi gani, kwa maana ya zile tunaita unyevunyevu, kiasi cha unyevu kilichoko kwenye ubao. Kwa hiyo hiyo nayo tunaitumia kule Olmotonyi kama sehemu ya mafunzo. Lakini pia Olmotonyi ni sehemu yetu nyingine tunakuza miche kama hapa, kwa sababu ili uweze kukuza vile vitalu miti lazima uwe na vitalu. Kwa hiyo tuna vitalu vikubwa kabisa vya miche ya aina mbalimbali, mitiki, tuna misederela, tuna mikaratusi ambayo inaitwa eucalyptus, tunayo miarobaini, tunayo ipo miti aina mbalimbali, tuna mizambarau, tuna mininga, tuna mikongo. Hiyo mikongo na hata hapa kwenye banda letu ipo. Kama unataka ununue miche ya mikongo, miche ya mitiki, hii yote niliyotaja, tafadhali tembelea banda letu, utakutana na hii miche, na kama miche tulionayo hapa haikutoshi, utatoa oda yako, tutakupatia miche hii kwa wakati ambao tutakuwa tumeelewana. Sasa nimetoka kwenye eneo la jumla, nirudi sasa kwenye wageni wetu. Wageni wetu wa leo wamekuja kujifunza. Hawa ni vijana ambao wametoka Kifungilo, wanataka wajifunze vitu vinavyoathiri misitu yetu. Vitu gani ama vitendo gani vinaathiri misitu yetu, chanya na hasi. Hivyo tutakuwa na mada inayoangalia misitu na vitu vinavyoathiri hii misitu kwa njia chanya na njia hasi, na kutoa mapendekezo ama ushauri ni jinsi gani tunaweza kupunguza njia hasi ama hivi vitu hasi vinavyoathiri ili kuweza kuongeza uoto na kutunza mazingira yetu vizuri. Sasa nitaanza nikiongea moja kwa moja na wageni wangu, nikitaka kwanza wajitambulishe, alafu pia waeleze kusudi la safari yao ya kuja kwenye banda letu, alafu tutaendelea na mada iliyoko mezani. Karibuni wageni wetu.
Kwa majina naitwa Fabiana Msuya, naenda kuelezea tunachoenda kujifunza kwa siku ya leo. Leo sisi tumekuja na wazo la kutoka kwenye project yetu kuhusu mambo yanayoathiri uoto asili au misitu, mambo haya ambayo yanaweza kuwa hasi au chanya. Sisi tungependa kujua hivyo ili tuweze kujifunza mambo mengi na kujua namna ya kujua mambo tofauti ya kutumia uoto asili na kuweza kutumia na kutunza uoto huo ili tuweze kujua namna ya kutumia vizuri na kutengeneza vitu tofauti tofauti kutokana na uoto huo wa asili. Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu walichokuja kujifunza hawa wanafunzi wetu, wamekuja kujifunza kama ambavyo wameanza kujitambulisha wenyewe, kueleza mada yao. Tunaangalia misitu Tanzania, lakini ni vitu gani vinaathiri kwa namna chanya Na kwa namna hasi uoto wa misitu katika nchi yetu ya Tanzania. Katika hilo nitaanza tu kwa kuambia kwamba misitu yote Tanzania inasimamiwa na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Na ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii tunavyo vitengo ama idara zinazosimamia vitu mbalimbali vilivyo kwenye maliasili na utalii. Kwa mada yetu ya leo iko chini ya idara ya misitu na nyuki pale wizarani. Lakini ndani ya chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo iko chini ya ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii. Lakini chini ya hiyo ndaki kuna shahada ya misitu. Ziko shahada 4, lakini hiyo shahada ya misitu ndio tunayoizungumzia leo. Hasa katika hili swala la misitu tunazungumzia misitu ya aina kuu mbili: misitu ya asili na misitu ya kupandwa. Kwa hiyo tutaangalia hizi athari katika nyanja hizo mbili, misitu ya asili na misitu ya kupandwa. Kwa ujumla kabisa katika nchi, misitu yote inachukua takribani asilimia 37 na point kwa kumbukumbu ama kwa rejea za wanaita taasisi FAO. Lakini kwa sisi hii takwimu za mabadiliko, hizi takwimu za ukubwa zinatofautiana mwaka kwa mwaka, kwa sababu kila mwaka kuna ongezeko na kila mwaka pia kuna athari zinazotokana na kupunguza, watu wanaita kukata uoto wa miti. Lakini kama nchi na wote mtakumbuka kwamba tuna siku ya kitaifa ya upandaji miti. Hii inaongeza eneo la uoto wa miti. Kwa hiyo kwa vijana wetu hawa tutaangalia zaidi vitu gani vinaathiri uoto wa misitu hapa nchini. Kitu cha kwanza ambacho kinaathiri uoto ni eneo lenyewe linalokuza uoto wa miti. Kuna maeneo ambayo tunayaita maeneo oevu, ambayo ni maeneo ya mabonde yenye majimaji. Kule kuna aina za miti na aina za misitu zinazoota maeneo hayo. Kuna miti aina ya mikoko ambayo inaota kando kando ama jirani kabisa na bahari. Lakini ipo miti ambayo iko kwenye mabonde. Hii miti iko kwenye maeneo ya mabonde kama bonde la mto wa Ruvu, ipo bonde la mto Wami, ipo bonde la Pangani. Lakini tuna bonde la Rufiji na tuna bonde la Kilombero. Haya mabonde yote, kwenye hilo bonde kuna aina ya uoto wa miti unaota huko. Sasa tukiangalia vitu vinavyoathiri uoto wa miti katika maeneo hayo niliyoyataja, tunakutana na vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza ni shughuli za kilimo, kwa sababu maeneo hayo ndio maeneo pia tunayoyataka kwa ajili ya kilimo cha mpunga, ndio maeneo hayo tunayotaka kwa ajili ya kulima mahindi, ndio maeneo hayo hayo tunayotaka kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo ufugaji nao unaathiri uoto wa miti katika maeneo hayo tunaita oevu, ama maeneo yaliyoko kwenye mabonde yetu ya maji. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo inayoathiri uoto wa miti iliyoko kwenye mabonde. Lakini tunao miti ambao ama misitu iliyoko kwenye maeneo ya uwanda. Hiyo miti iliyoko kwenye maeneo ya uwanda tunaita miti ya miombo ama matajiwazi. Sasa hiyo misitu matajiwazi inatumika sana, ndivyo ambapo tunapata vyanzo vingi sana vya mbao. Lakini ndiko ambako pia tuna mapori tengefu. Kwa hiyo na ndio maana ndaki yetu ina masuala ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hiyo, kwa sababu huwezi kutenganisha wanyamapori na misitu, ndio tukaweka ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii. Kwa hiyo wanyamapori wako kwenye maeneo mengi ya hii misitu matajiwazi. Nadhani wengi wenu mtakuwa mmetembelea mbuga za wanyama. Mbuga za wanyama karibia zote, ukiacha baadhi kama zile zilizoko kule Mbeya, zilizoko juu ya milima ya misitu mikubwa, ziko katika misitu matajiwazi ambapo kuna miti hii ya miombo. Kwa hiyo kule kuna athari chanya.
Mamlaka yetu ama mamlaka ya hifadhi ya mbuga za taifa ndio inasimamia. Kwa hiyo inasaidia kuto kuwepo na ukataji miti ovyo, kwa sababu kwa sheria ya mbuga za wanyama hairuhusiwi kukata mti kwenye eneo la hifadhi ya mbuga. Kwa hiyo kule tuna mbuga zile ni chanya, zinatusaidia sisi kutunza miti yetu. Lakini kuna miti ambayo iko maeneo ya milimani, ile tunaita misitu ya milimani ama misitu ya mvua, rainforest. Hii misitu inatoa, ni miti mirefu, ina uoto, ina miti mingi, ina unyevunyevu chini, na pia kule ndiko ambako watu wanaweza kukata magogo ya miti mikubwa kabisa ya mbao. Sasa kule vitu vinavyoathiri misitu hii ya milimani ni pamoja na uhaba wa ardhi kwenye maeneo jirani. Kwa hiyo kuna watu wanaingilia ingilia mipaka ya misitu ambayo tunaita uvamizi. Kwa hiyo hicho ni hasi kwenye upande wa misitu. Lakini kwa upande wa chanya inaleta mvua maeneo haya, na kwa upande wa chanya pia inafanya hali ya hewa iwe nzuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vigezo ambavyo vinaathiri misitu. Kwa maana hiyo matumizi ya binadamu kwenye masuala ya kilimo, mahitaji yake kwenye masuala ya kuni, mahitaji yake kwenye masuala ya ufugaji. Kwa hiyo tunasema shughuli za kibinadamu zinaweza kuathiri misitu yetu chanya na hasi. Binadamu aliyechukua miti akaenda kupanda atakuwa ameleta athari chanya kwa sababu ataongeza uoto. Na ndio maana katika maonesho haya tunasisitiza na tunatoa rai kwa Watanzania kuchukua miti ya mbao, miti ya matunda, miti ya vivuli, miti ya mapambo ili wakaweze kupanda kwenye maeneo yao kuongeza uoto. Na hii miti kwa upande wetu sisi tuna misitu hii ya kupandwa sasa ambayo na yenyewe inaleta faida, kwa maana kwamba unapokuwa na msitu wako wa miti kwa mfano ya tiki, itakuletea faida baada ya muda ya kuvuna zile nguzo, na pia unaweza kuvuna kwa ajili ya mbao. Na vile vile ile miti ya misindano inavunwa kwa ajili ya mbao. Lakini pia tuna miti ya vivuli mizuri tu hapa, watu wanajenga nyumba wanasumbuliwa na jua, uje kwetu tukushauri ni miti gani mizuri ya kufaa kupanda kando kando ya nyumba. Kwa hiyo kwenye hizi athari za misitu ziko nyingi sana. Tutaendelea kuzieleza na kadri utakavyokuja kutembelea banda letu tutaendelea kukupatia. Tunavyo vipeperushi vya kutosha, tutawapa vipeperushi, mtaendelea kujisomea na kujua zaidi athari chanya na hasi za kutunza misitu yetu hapa Tanzania.